Shukrani ni njia moja ya kukusaidia ili unawiri. Namba 3, shukrani inakuweka hai. It keeps you alive. Njia mojawapo ambayo unaweza postpone, unaweza airisha mazishi yako, unaweza airisha kifo maishani mwako, uongeze miaka, kuwa mtu wa shukrani. Shukrani inakupa uhai au inakupa uzima. Nataka niseme kitu kwako kabla sijakupa andiko. Sababu ya Mungu kukuweka hai, Mungu anakuweka hai ili umshukuru. Mungu hakuweki hai ili uwepo tu. Mungu anakuweka hai ili ushukuru. So Mungu ana uwezo wa kupostpone, airishe mazishi yako. Mungu anaweza kusongesha siku yako ya kufa mbele iwapo amepata mtu wa kumshukuru. Sasa unaona Daudi anaongea kitu hapa katika Zaburi ya 6 na mstari wa 5. Daudi anaongea kitu ambacho kinakupa ufunguo. Kumbe huyu ni mojawapo wa ufunguo wa kuishi. Anasema, maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Daudi anasema ukiniua nife, tutakusifuje? Hapa tupo kwa ajili ya kukupa sifa. Mautini hapana kumbukumbu lako, lakini katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? So tumewekwa hai ili tumshukuru Bwana. Na kila tunapomshukuru Mungu mara kwa mara, tunapoishi maisha ya shukrani, sio kwa ajili ya vitu, sio kwa ajili ya tulichopewa. Hii tumeitengeneza kama tabia yetu. Nisikilize, utagonga 90, utagonga 100, anza kulalamika. Yani katika 40 umeshachoka. Ukifika 50 ni bahati mno. Mbona kuna watu wadogo wadogo tu 40 umeshakuwa mzee. Ukiangalia maisha yako umeishi kwa kulalamika mno. Unalalamikia serikali, unalalamikia wazazi, unalalamikia maisha, unalalamikia wachungaji, washirika kanisani, unawalalamikia hawana upendo, unalalamika kila kitu. Unalalamikia madereva waendeshi magari vizuri siku hizi, unalalamikia everything. Ndio sababu unaona maisha yanakata. Mungu anasema huyu anifaidi, huyu anifaidi huyu. Shukrani inakupatia uzima. Wangapi wanataka uzima hapa? Na mtihani ndio huu, unataka uzima. Mungu anakutunza ili umshukuru. God keeps you to thank him. Akipata mtu wa kumshukuru mara kwa mara, saa unaondoka una miaka. Baba zetu walikuwa watu wa shukrani. Abrahamu alikuwa mtu wa shukrani, na Biblia inasema akafa akiwa na umri mkubwa. Isaka alikuwa mtu wa shukrani, akafa na umri mzuri tu. Yakobo alianza maisha yake kwa kulalamika. Unakumbuka alipoenda kwa Farao, alimwambia siku zangu za ujana zilikuwa ngumu. Kwa nini zilikuwa ngumu? Aliingiza utapeli na kunung'unika, maisha yakawa magumu. Alipobadilisha, Yakobo akafa na miaka mingi. Naona miaka mingi kwako katika jina la Yesu. Punguzeni hii kulalamika katika familia. Kuna baadhi ya watu ambao tuko hapa, mahali ulipo saa hii mtu anaiombea hiyo nafasi. Kuna mtu anaomba awe kama wewe. Yaani unapolalamika haujui unachokifanya. Kuna jinsi ulivyo saa hii, mtu anaomba awe kama ulivyo. Nikifika pale wanakumbuka miaka ya nyuma kwenye 96 pale. Kumbuka nilikuwa na viatu fulani nivinunua kwa mtumba. Havikatiki, havizeeki, yani vipo vipo tu. Kanyaga kwa matope, futa, bado vipo. Nivinunua kwa mtumba. Sasa nilikuwa nimechoka navyo. Nalalamika kweli. Siku nitakuja kupata kiatu. Hiki kiatu kimeniudhi hiki. Nalalamika. Siku moja tulikuwa tunafanya mjengo kanisani. Nikiwa katika hali ya mjengo, kaka mmoja ana heshima zake. Kaka ana heshima zake. Ni mtu ambaye anajielewa na ana uwezo. Kaja kwangu akaniuliza, ndugu samahani, hivi viatu ulinunua wapi? Kamuuliza, hivi unamaanisha hivi ama unamaanisha? Nilimuuliza karibu mara tatu. Nikamuuliza, unamaanisha hivi? Akasema, hivi viatu ulivinunua wapi? Nikamuuliza, unavaa namba ngapi? Akanieleza. Nikamwambia, unaonaje unipe hela nikupe hizi? Una haja ya kujua. Mimi nikuuzie hizi niende. Lakini hii kitu ilinigonga ya kwamba mimi nalalamikia kitu ambacho mtu anakitamani. Shukrani itakuweka hai, brother. Kuna mahala ulipo, jinsi unavyokula, jinsi unavyovaa, kuna mtu anasema, Mungu ukinipa hata nusu ya maisha huyo mtu, sitakuomba kitu kingine mpaka nife. Sitawahi kuja kwako na kulalamika, utakuwa umenifaa.
Lakini hapa upo unalalamika mno. Namba 4, shukrani. Shukrani ni njia ya kutunza upako na uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Lazima uwe na ufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayekusaidia. Anatakana akusupport, akusaidie. Yeye ndiye anayekuwezesha. Mojawapo ya njia ya kutunza uwepo wa Roho Mtakatifu na upako katika maisha yako ni lazima uwe na shukrani. Yeyote ambaye yuko hapa ni mchungaji, sikiliza, hautunzi uwepo wa Mungu na suti. Hautunzi uwepo wa Mungu na hela. Mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye kichwa chako, neema za Kristo juu yako na uwepo wa Roho Mtakatifu ili aendelee kusema na wewe, unautunza na shukrani. Lazima uwe mtu ambaye unashukuru ndio uwepo wa Roho Mtakatifu uendelee kusema na wewe. Roho Mtakatifu atakata uwepo wake wakati ambapo umepoteza shukrani. Utafika mahala usikii sauti yake, hausikii hata akikuelekeza kabisa. Kwa sababu gani? Shukrani imekata. Angalia kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 hadi 20. Thanksgiving will maintain the anointing and the presence of the Holy Ghost. So ili utunze uwepo wa Roho Mtakatifu, wa Efeso sura ya 5 mstari wa 18 hadi 20, anasema tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Mjazwe Roho. And then anakueleza pale chini. Uzuri wa Biblia inakupa ahadi, and then pale chini inakuonyesha jinsi ya kuipata. Pale chini anakuonyesha jinsi gani utaipata. Anasema msilewe kwa mvinyo, msilewe kwa pombe. Mnataka ulevi wa kiroho, mnataka mbebwe kiroho, mnataka mfike mahala mnatembea kwa mbawa za msaada wa Roho. Anasema mjazwe Roho. Na ishije nimejazwa? Anakuonyesha katika mstari unaofuata. Endelea. Anasema mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni. Anasema huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Unaona jinsi unaweka uwepo wa Mungu? Mnasemezana kwa tenzi za rohoni. Moyo wako unabubujika kila saa. Haulalamiki, haulaani watu. Haujilinganishi. Hauna lawama. Unamshukuru Mungu katika kila jambo, unamshukuru Mungu kwa kila kitu. Na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote. Hii ndio njia ambayo utatunza uwepo. Anasema mkimshukuru Mungu Baba kwa mambo yote. So mojawapo ya njia ambayo itakuwezesha kutunza uwepo wa Roho Mtakatifu ili usishuke chini kwa neema, ili usikate kazi ya Roho Mtakatifu kwako, lazima uwe mtu wa shukrani. So adui akitaka kufunga lango la Roho Mtakatifu dhidi yako, anachofanya anakusukuma katika kulalamika. Hauoni kitu chochote kizuri, hauoni Mungu akifanya chochote. And then utapofika pale, Roho Mtakatifu anakata sauti yake. Ndio sababu unaona kila saa unafanya makosa, kila saa, kila kitu unachofanya kina dosari. Tatizo ni nini? Kulalamika. Shukrani ni njia ya kutunza uwepo wa Roho Mtakatifu. Tusonge mbele kidogo. Pastor, ni maeneo gani ambayo yanahitaji kushukuru? Please nifuate katika hili, litakusaidia. Unaweza ukawa huko kanisani unasema asante, asante, asante Yesu, na Mungu anakuona wewe hauna shukrani. Kuna maeneo ambayo Mungu amekupa katika Biblia, kuwa makini nayo kushukuru. Kuwa makini kabisa. Kuna watu ambao hujawahi kosa kitu chochote. Wewe hujakosa kitu chochote, unatoa zaka, unatumika, unaomba, lakini njia zako zimefunga. Nataka nikupe jibu leo. Yaani vitu haviendi kabisa. Kwa nini? Kuna mahala ambapo umekosa shukrani na Mungu hapendi. Lazima ujitambue ili urudi mahala pale. Nitakupa vitu kama vitano hapa. Mungu hafanyi vitu vyake tu hivi hivi, hapana. Mungu anataka afanye vitu vyake na maarifa. Biblia inasema katika Zaburi ya 17 na mstari wa 30. Kwa Kiingereza anasema in the days of ignorance God overlooks. Vitu ambavyo utavifanya bila ufahamu, Biblia inasema Mungu anavifutilia mbali. Katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 30. Matendo ya Mitume 17:30. Matendo ya Mitume 17 na mstari wa 30. Nitaisoma hapa. Biblia inasema basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni. Yaani anapuuza.
Unapofanya vitu bila ufahamu, Mungu anaviangalia hivi hata kama ni cha maana. Mungu anatamani sana ujue cha kufanya. That's why hata kwenye kuimba uliona Zaburi akisema ya kwamba muimbieni Bwana kwa akili. Imbeni kwa akili. So nataka nikuonyeshe maeneo ambayo Mungu anatamani ama amekuwekea kama standard ya shukrani. Number 1, Pastor, natakana kuwa makini kushukuru wapi? Cha kwanza ni lazima uwe na shukrani kwa Mungu. Umshukuru Mungu. Na katika kumshukuru Mungu amekupa vitu viwili. Lazima shukrani yako iwe kwa Mungu. Cha kwanza, Mungu anasema mshukuru kwa vyote. Yaani akikufanyia kitu chochote kuwa makini kumshukuru. Hata kukuamsha mwambie asante. Hata kukupa chakula mwambie asante. Anasema mshukuru Mungu kwa vyote. You must thank God in all, for all. Umshukuru Mungu kwa vyote. Hata kwa kukupa maisha na uzima mwambie asante. Jifunze kumshukuru Mungu. Na Mungu ameweka standard. Unamshukuruje? Mshukuru kwa vyote. And then number 2, mshukuru Mungu katika yote. Hii ndio standard ya Mungu wako. Hata kama unapitia pagumu, una ruksa ya kulalamika. Anasema mshukuru number 1 kwa vyote, na number 2 mshukuru katika yote. Yaani ndani ya hali ulionayo kaka, ukitaka maombi yako yaende, anza na shukrani. Umepoteza kitu, Mungu ndio sababu hujapoteza uzima. So mshukuru kwanza kwa uzima ambao uliobaki nao. Umepoteza kazi lakini hujapoteza mikono. Mshukuru Mungu kwanza kwa mikono ulionayo. Umepoteza hela lakini hujapoteza kazi. Shukuru Mungu kwanza kwa kazi ulionayo, katika yote na kwa vyote. So lazima uwe makini, kila chochote ambacho Mungu anakufanyia atakudai shukrani. Nikupa haya maandiko mawili uone standard yake. Angalia Waefeso sura ya 5 mstari wa 20. Waefeso sura ya 5 na mstari wa 20. Unamshukuru Mungu kwa vyote. Kwa vyote. Anasema na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote. For all things. Yaani amekufanyia kitu chochote ni lazima umshukuru. Una afya, kabla hujang'ang'ania una hela unalalamika, anza na kumshukuru kwa ajili ya afya ulionayo. Una watoto, mshukuru Mungu kwa watoto ulionao. Hata kama una uzao na una mke, mshukuru Mungu kwa ndoa. Mwambie Mungu asante, licha ya kwamba sina watoto, at least nina mwenzangu ambaye tunaweza kushiriki naye, na watoto wanatoka kwako, najua utanipa. Anzia pale. Una ruksa ya kunyamaza kwa yale ambayo Mungu amekutendea. But pili, anasema tumshukuru katika yote. Kitabu cha Wathesalonika wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 18. Mshukuru Mungu katika yote. In everything. Katika yote. Wathesalonika wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 18. Katika yote. Wathesalonika wa kwanza 5:18. Anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Mshukuru Mungu in all, kwa tafsiri ya Kiingereza, in all. So haijalishi unapitia hali ya moto, shukuru Mungu kwanza, thank him. Hauwezi ukajua Mungu amepigana kwa njia gani kukuepusha na hiyo ajali. Yaani hiyo unayoona imetokea ni ajali, adui alikusudia kuondoe. So usilalamike kwa sababu ya gari, usilalamike. Mshukuru Mungu hata katika hiyo changamoto, and then mshukuru Mungu kwa anachokifanyia. Namba 2, ni wapi ambapo Mungu anataka nimshukuru pastor? Ni wapi? Lazima ujifunze kushukuru wale ambao wamekuwa waaminifu kwako. Kuna watu ambao wamekuwa waaminifu kwako. Mungu anataka utambue kushukuru walio waaminifu. Kwa Kiingereza, thank those who are loyal and faithful to you. Usipoteze hili. Unaweza kufika mahali upoteze, usiwahi pata mfanyakazi mzuri katika maisha yako. Yaani unatafuta mtu wa kukufanyia kazi mzuri, hujawahi pata. Unajua ni kwa nini? Mungu anataka ujifunze kuwashukuru na kupongeza walio waaminifu kwako. Ukipoteza hiki, nisikilize, utashindwa kutimiza hatima. Na unapopoteza kushukuru walio waaminifu kwako, walio na moyo kunjufu kwako, walio na moyo mweupe kwako, waliojitoa kwa ajili yako. Ukikosa kuwashukuru, nisikilize, hautakuwa na amani. Unakosa amani kabisa. Sometimes tunafika mahali tuna zawadi watu ambao hawana nia nzuri kwetu na tunaacha walio na nia nzuri kwetu. And that's why unaona maisha yako ukishafika mahala unashukuru wasio waaminifu kwako na unaacha walio waaminifu kwako, umeruhusu uovu unawiri katika maisha yako. Nikupe mfano mzuri. Unamkumbuka huyu mfalme Ahasuero wakati wa Haman? Takupa andiko. Mfalme Ahasuero wakati wa Haman. Haman aliona wakipanga njama ya kumuua mfalme. Akasikia kabisa watu wawili wanapanga njama ya kwamba huyu jamaa tutamwekea sumu tumuondoe. Akasema huyu haiwezekani, huyu lazima tumtoe. Watu kama watatu. Haman alikuwa mmoja wao. Mordekai alisikia hiyo njama ikisukwa getini. Mordekai akasema, hawa jamaa wanaenda kuua mfalme. Haman ndiye alifadhili. Hawa jamaa wawili wana njama ya kwenda kummaliza mfalme Ahasuero. Mordekai akasema hiki kitu mimi ni Myahudi, hakiwezekani. Siwezi kupata fursa ya kuona kitu kibaya kinafanyika kwa bosi wangu alafu nikiache. Mordekai akaenda kinyemela, kaenda polepole, akamwambia mkuu, kaa chonjo, fulani na fulani wamepanga kukumaliza. Sijui mfalme alirogwa, siwezi nikajua. Sijui alichezewa, sijui. Badala ya mfalme adhawabu Mordekai, akaja badala ya Mordekai kamwacha Mordekai, akaenda akapandisha Haman, mmojawapo ya watu ambao wanataka kumkata, akampandisha cheo. Mordekai akabaki getini, hakuna aliyemshukuru. Unajua matokeo yake? Biblia inasema mfalme asingelala. Esther sura ya 6 mstari wa kwanza. Biblia unasema usiku huo mfalme hakulala. Kwa nini? Amedhawabu mtu ambaye afai, amemwacha mtu mwaminifu kwake. Mfalme alikosa mwelekeo kwa ufalme wake. Alikosa kabisa mtu wa kumshauri. Mambo yake alivurugika. Kwa sababu gani? Ameshindwa kumshukuru mtu aliyekuwa mwaminifu kwake. Amekumbatia mtu ambaye ana nia mbaya kwake. Mbona inafanyika kwetu? Mbona inafanyika katika maisha tunaishi? Ndio sababu unaona unapambana sana, hauendi. Unajaribu sana, hauendi. Angalia Biblia inavyosema hapa. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha kumbukumbu, nacho kikasomwe mbele yake. Ni nini kimo ndani? Mstari unaofuata. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwasema Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliounda mlango waliota wamuue mfalme Ahasuero. Hawa jamaa walitaka kumuua Mordekai, akaenda akafichua njama. Huyu jamaa kumpandisha mshahara wala kumpandisha cheo, akaenda akapandisha adui. Nini kilitokea pale? Uovu ukanawiri. Jichunge katika maisha yako, ni nani huyu mwaminifu kwako ambao umemsahau? Kuna watu ambao wamejitoa katika maisha yako, wanafanya kazi kama punda ili ufanikiwe. Hujawahi wadhawabu, hujawahi hata wapongeza, lakini ukiangalia ulioweka karibu kama wapambe wako, hawa watu hawana kitu chochote wanachokusaidia. Maybe ni mwanaume ambao uko hapa kama mimi, una mke ambaye ameweka maisha yake chini kuhakikisha ya kwamba ufanikiwe wewe, kajinyima, kajitesa ufanikiwe wewe. Angalia wanaokula hela yako. Angalia wanaokula hela yako sasa. Leo hii wanaokula hela yako kwanza hata wanakuombea ufe waridhi na mke wako, unajua. Hawana nia nzuri na wewe, lakini wale ndio umewapa moyo wako. Wale ndio wanajua siri zako zote. Ndio ilifanyika kwa huyu jamaa. Ahasuero hakuwa anasikia mtu yoyote. Hataki mambo ya Haman. Haman yuko getini. Na Mungu akasema nitakuonyesha madhara yake. Uovu ulinawiri katika siku zake, na kando na uovu kunawiri. Biblia inasema mfalme hasingelala. Una hela na una amani. Kwa sababu gani? Umewasahau waliokusaidia. Mungu anataka katika shukrani, ukishatoka kwake, tambua walio waaminifu kwako. Tambua watu waliojitoa na kujituma kwako. Sometime adui anaweza akakuletea picha fulani, ukaanza kushuku watu fulani ambao ni waaminifu kwako, ukawafanyia kitu kibaya. Nisikilize, maisha yanakata amani saa hiyo hiyo.
Sio mtu wa kusikiliza tu, chunguza jambo, fuatilia. Naweza ukawa mchungaji kama mimi. Kati ya hao wachungaji nilio nao wasaidizi, kuna wachungaji ambao wameshaweka maisha yao chini ili huduma hii ifanikiwe. Na muda utakapoenda, majengo yatakapoinuka, nisikilize bwana, majengo yatainuka. Magari yameanza kuwepo ofisini, mchungaji ana la kwake, kuna la kutembea. Watajitokeza watu ambao hawajaja kwa ajili ya kuinua huduma, wao wamekuja kwa ajili ya kile ambacho watapata. And then mchungaji, hawa walioweka maisha yao chini katika maombi, kufunga, kukesha, waliotembea na wewe bila chochote, hauna faida nao. Huyu aliyejitokeza tu kichakani, ambaye yeye yuko pale kwa ajili ya mshiko, sio kwa ajili ya huduma, huyu ndiye amepandishwa, huyu ndiye ananawiri, huyu ndiye amepewa VX, huyu ndiye ana nyumba ya vyumba 5, AC kila kona. Huyu aliyeomba hamna. Huduma haiwezi katoka. Hii ndio inayoua paka na biashara. Hii ndio inayoua paka na ndoa. Mungu anataka ushukuru walio waaminifu kwako. Mfalme alipozinduka, ama na ameshabikia, sema mkuu, unajua mimi ndio mshauri wako. Mfalme alipozinduka akasema hivi, ni nini ambacho kimeshawahi fanyiwa Mordekai? Kuna jambo kweli? Ama nalishangaa, akasema unaweza fanyia nini mtu aliyekuheshimu? Ama ni mwenyewe ndiye aliandika waraka wake wa kufa. Alisema mtu aliyekuheshimu mkuu, mimi nikushauri kama mshauri wako. Huyu anatakana hata uchukue kofia yako umpe. Chukue hata pete yako umpe. Ikiwezekana hela zako zote ulizonazo kwa account mpe. Yeye alikuwa nadhani ya kwamba wanataka kumpa yeye. Kuna mwisho wa ndagu, unajua. Hapa ni dawa zilikuwa zimegoma, zimefika mwisho. Ujanja na urogi wa Haman ulikuwa umefika mwisho. Biblia inasema mfalme akasema, je, ni nini heshima gani au hadhi gani Mordekai aliyewafanyia kwa ajili ya hayo? Watumishi wa mfalme waliomhudumia wakamwambia hakuna alichofanyiwa. Mordekai alikuwa hajawahi pewa chochote. Yaani umetoa njama ya kuokoa maisha ya mfalme na huyu bwana bado ni mlinzi. Huyu bwana bado ana maisha ya kawaida. Lazima ufike mahala mama, Mungu anapoinua familia yako. Huyu mfanyakazi aliyelea watoto wake akiwatoa katika kiwango cha chini, akawabeba akipeleka shuleni, fika mahala kumbuka kumshukuru ili ufungue hatima za watoto. Lazima ufike mahala useme ya kwamba niliona harusi fulani, harusi hii ninayo moyoni mpaka leo. Jana mmoja alikuwa anafunga harusi, anafunga ndoa yake. And then katika kufunga ndoa yake akatafuta msichana wa kazi aliyowalea tangu utotoni. So walipokuwa pale wameleta mazawadi, vitu, makabati, nini. Yule kijana akasimama akasema, samahani, hizi zawadi zote kuna mtu hapa special nataka nimtambue. Akasema kuna mtu ambaye alianza kunilea wakati simjui. Yeye ndiye aliyekuwa ananipeleka shule, yeye ndiye alikuwa ananilisha, hata tabia nzuri nilizo nazo yeye ndiye alinifundisha. Mama alikuwa hayupo, yuko kazini muda wote. Baba naye ndio usiseme hayupo. Huyu dada ndiye alinilea. Leo hii nimemuita katika harusi, nataka niwaombe zawadi zangu zote nampa. Niambie, fuatilie hii harusi uone kama huyo kijana anaweza akawa maskini. Usipotambua waliokuwa waaminifu kwako. Somebody uko hapa, Mungu amekufungulia mlango wa kuanza biashara. Biashara hii ndogo unaiua kwa sababu walio waaminifu kwako umewaweka mbali na wewe. Matapeli na watu wa kukuibia ndio mabeste wako. Na kwa sababu hii biashara haiwezi katoka. Shukrani haiishi tu kwa baba asante, baba asante. No, shukrani ipo kwa kutambua watu walio waaminifu kwako. Juzi hapa niliona katika mtandao Bishop Oyedepo alikuwa amesafiri kwenda kumuona mama aliyemuongoza sala ya toba. Ni mama aliyemuongoza sala ya toba, na anasema kulingana na yeye huyo mama alikuwa muombezi wake. Anasema alimuombea na moyo wake wote, akamuonyesha njia ya Kristo. Anamtambua amekufa na miaka 92. Amejengewa, ameinuliwa kimaisha, watoto wake wote huyu jamaa alichukua akawasomesha. Usishangae ukiona watu wakiinuka, ni wapi umekosea? Hebu cheki maisha yako. Could it be that mke wako ambaye alifunga kanga, amelala siku 3 bila kula, akiomba upate kazi, hali chochote, karibu afe, ulipofanikiwa ukamsahau, kaenda kutafuta shangazi.
Ambao hawajawahi kuwa na nia nzuri na wewe, wale ndio unatuma hela kwao. That's why huwezi ukapandishwa cheo tena. That's why huwezi ukainuka, and then unazunguka makanisa, oh, nimerogwa, nyota yangu imeibiwa. Hii ndio imeiba nyota yako brother. Kama kuna nyota yoyote, hii ndio imeiba nyota yako. Tambua walio waaminifu kwako. Kuna watu ambao tumebarikiwa na wake ambao hana haja ya chochote, anataka tu ufanikiwe. Kuna watu ambao tumebarikiwa na waume ambao amejitoa ya kwamba anataka aone maisha yako yanapendeza. Kuna vijana wengi hapa mno ambao umesoma, umemaliza chuo, umetembea mji huu hujawahi ona kazi, kwa sababu kuna watu ambao walijitoa kwako kwa uaminifu ili usome. Ulipomaliza shule hatujui kama wako hai ama walikufa. Wewe ulipomaliza shule kiguu mbele, kwa sababu umejua Kiingereza sana, kwa sababu umepata shahada sana, ukapotelea mjini. Huwezi ukapata kazi kwa njia kama hii. Wakumbuke na ushukuru waliokuwa waaminifu kwako. Hebu tusonge mbele. Namba 2. Namba 3 hii. Lazima uwe na shukrani kwa kile ulichopokea kutoka kwa Mungu. Kuwa makini na chochote unachopokea kwa Mungu. Be thankful to what you receive from God. Mungu huwa haachilii tu vitu vyake hivi hivi. Mungu anaachilia vitu vyake kwa umakini sana. Na mojawapo ya kitu anachotafuta kutoka kwako, anataka uwe mtu wa shukrani kwa chochote unachopokea kwake. Nimeshawahi sema hapa katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17. Mungu ana baraka kwa vitengo viwili. Two levels za baraka. Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 17. Mungu ana baraka katika vitengo viwili. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17, 17. Mungu ana baraka. Mungu ana baraka ya kwanza kilicho kizuri, na baraka ya pili kilicho jema. He has the good and the perfect. Ana baraka ya kwanza, anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili au perfect, anasema hutoka juu. So unaona Mungu hakupi tu vitu kwa wakati mmoja ba. Mara ya kwanza atakapokutana na wewe atakupa kilicho kizuri, and then anakutazama. Ukiingia katika shukrani anakupa kilichokamilika, anakupa kilicho bora. He gives you the perfect. So una uwezo wa kuua kilicho bora cha Mungu kwa sababu huna moyo wa shukrani. Na nitakuonyesha katika maandiko. Shukrani ndio hukamilisha mchakato wa Mungu ili akamilishe baraka yako. Hiyo ndio inayokamilisha mchakato. It will finish the process. Ukiacha kushukuru Mungu kwa ulichopokea, mchakato wa kiroho unakata. Na kuanzia pale hii baraka inabaki kwa hali hiyo hiyo. Ndio sababu unaona unaweza ukapata kazi na usiwahi pandishwa cheo. Ulipewa kizuri lakini kulikuwa na chema. Ndio sababu unaweza ukapewa ndoa na huyu bwana asiwahi badilika tena. Ulipewa kizuri ndio, lakini hukujua jinsi ya kukigeuza kiwe bora. Shukrani ndio inayokamilisha mchakato wa Mungu. Anasema kila kinacholetwa kilicho chema na kile kinachotolewa kilicho kamili kutoka kwa Mungu. So ina ngazi mbili, na nitakuonyesha katika maandiko. Angalia ile andiko uone ninachosema, kitabu cha Luka sura ya 17 na mstari wa 11. Luka 17. Haswa lengo langu ni mstari wa 17. Nitaitoa kwa muhtasari. Ukienda nyumbani soma 11 mpaka 17. Hawa ni wakoma, walikuja kwa Kristo wakiwa 10. Wakoma. Hawana vidole, haujakaa sawa. So wakaja kwa Yesu, Yesu mwana wa Daudi, tusaidie. Yesu akawaambia nendeni muoshe mahala fulani mtapona. So wakaondoka kwa sababu walikuwa na uhitaji, wakaenda wakaosha. Walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katika Samaria, akaona watu ni wakoma, akawaambia nendeni muoshe mahala fulani. Biblia inasema walipoenda wakaosha wakapona. Walipona. Lakini kumbuka mchakato unaendelea. The process was still on. Sasa kuna Msamaria mmoja ambaye alikuwa katikati yao. Alipoona ya kwamba amepona, ai, nimepona kabisa, huyu jamaa ameniponya. Biblia inasema akarudi, akaja kumwambia Bwana, nimerudi nikwambia asante. Kapiga magoti, akachuchumaa chini akilia, akimwambia asante, akimsujudu.
Neno la Mungu linasema Yesu akauliza, kwani mbona walikuwa 10 au wengine 9 wakuona sababu kabisa ya kunishukuru? Wamepata kilicho kizuri, wanaona kama ni kizuri sana. Anyway, Yesu akasema hamna shida, hapa nitaendelea na ndicho. Alipomtazama huyu mkoma akamwambia inuka. Kwa Kiingereza anasema rise up, thy faith has made you whole. Kwa njia nyingine nimekamilisha muujiza wako. Unajua maana yake? Ni kana kwamba nimeondoa ukoma hata kwa watoto wa watoto wako haitakuwepo tena. Nimekamilisha kabisa uponyaji, hata uzae na wajukuu hawatawahi kuwa na ukoma. Inamaanisha wale wengine wameenda na muujiza nusu nusu. Kuna wakati ambapo itarudi, na nakwambia itakaporudi tena wakienda kwake awaponye, itachukua safari ndefu. Shukrani ndio inayokamilisha mchakato wa Mungu. Kaka, umepewa kazi ukajisahau. Ndio sababu unaona vitu vinakuwa vigumu kazini na ni kama Mungu hapatikani. Umefanyiwa kitu na Mungu, mshukuru Mungu kwa vyote ambavyo Mungu anakupa. Hii ndio njia ya shukrani. Na leo hii unapokea neema ya shukrani katika jina la Yesu. Namba 4. Hii ni ya muhimu. Ni lazima uwe mtu wa shukrani kwa kila msaada wa kiroho unaopokea. You must be thankful for every spiritual help that you receive. Kuwa mtu wa shukrani kwa msaada wa kiroho ambao unapewa. Kuna watu ambao tuko hapa leo hii, Kuna mahali ulipita, una shida, unapitia hali ngumu. Mchungaji fulani akajitoa, alifunga yeye na watoto wake, akakuombea na ukapata muujiza, kaishia mitini. Biblia inakuonya kwamba usifanye hivyo, itakugharimu mbele. Inaweza ikafika mahala ukapata hii kitu imekuwa kigumu kwako. Rudi na shukrani, hata kama ni kwa njia ya simu. Shukuru Mungu kwa msaada wowote wa kiroho ambao umepewa. Somebody alijitoa akakusaidia kiroho, akakupa maandiko. Wanaona jinsi wananisumbua usiku. Pastor, pastor, nisaidie, sijui hata kuomba. Usiku ajui kama nimelala, hajui. Naamka najikokota, naenda kwenye Biblia na baridi hiyo, natafuta maandiko, and then namwambia 1 2 3, naandika jinsi gani ataomba, jinsi atakavyokwenda. Simu nyingine itakayokuja itakuwa ni wakati ana tatizo lingine. Unapomuuliza na ile siku samahani mchungaji, nilisahau kwa kweli, nilipona. So umeumwa tena, umerudi kwa mwingine, kwa project. Lazima uwe mtu wa shukrani kwa kila msaada wa kiroho unaopokea. Kuna mchungaji amekuvukisha mahala, rudi kwake mwambie asante. Sio lazima awe mchungaji wa kanisa lako. Rudi umwambie asante, kama ni sadaka mpe. Hii itasaidia muujiza wako kesho, hautahangaika. La sivyo utajitoa katika orodha ya kupewa kwingine tena. Nikupe mfano mzuri. Unamkumbuka Yusufu? Yusufu kawekwa gerezani. And mule gerezani akapata jamaa. Yule jamaa amefungwa na Farao alikuwa anataka amuue. Huyo jamaa alikuwa mnyweshaji. So Farao alikuwa anaenda kumuua. So Yusufu akachukua nafasi kwa maombi yake, akajiweka sawa na Mungu. Huyo jamaa akaota ndoto. Alipoota ndoto, mtu wa Mungu sikiliza, Yusufu akaja kwa Yusufu akamwambia, Bwana, nimeota ndoto na hii ndoto inaenda hivi na hivi na hivi. Yusufu akamwambia, sikiliza, hii ndoto inamaanisha watakurejesha tena kazini, tena muda mfupi kabisa kazi utapewa, na mfalme atakupenda kabisa, atakurudishia cheo na hela, na utakuwa na nafasi kabisa kwake. Utakaposema chochote atasikia. Basi nakuomba, mimi najua una cha kunilipa hapa, utakapofika kule usinisahau. Yusufu kamwambia kabisa, utakapofika kule kaka, usinisahau, naomba ukifika unikumbuke. Sawa sawa. Yusufu akaenda kuomba ili hii ndoto itimie. Huyu mwana wa Yakobo kajikunja mahali anamlilia Mungu ya kwamba Baba, usinidhalalishe, sababisha huyu jamaa arudishwe. Siku mbili baada ya hiyo, huyu jamaa akaitwa, akarudishiwa kazi, akarudishiwa cheo, akarudishiwa hela. Lakini sikiliza, Biblia inasema akamsahau Yusufu. Na yeye ndiye alikuwa tumaini la mwisho la Yusufu kutoka. Kasahau kabisa. Nenda ukasome Biblia yako, utagundua hicho ndio kilikuwa cheo cha mwisho ambacho aliwahi pata tena. Hakuwahi. In fact waliangamia wote. Unajua waliangamiaje? Yusufu alipotoka gerezani alikuja kama waziri mkuu.
Hakuja tena kama cheo cha Potifa. Inamaanisha ndiye alikuwa senior wake. Unaniambia hivi, anaweza akampandisha, ndio kilikuwa cheo cha mwisho. Hebu wakumbuke zawadi hizi za kiroho ambazo zimefanyika baraka kwako. Kuna mtu ambaye Mungu alimpa mzigo kwa ajili yako na akakuvukisha kabisa wakati ndoa yako ilikuwa katika miamba. Kumbuka vile ulikuwa unaenda kwa nyumba yake, mnakesha naye, unamsumbua, hawezi akalala, hawezi akala vile anavyotaka, sio kwa ajili ya tatizo lake. Umefika mahala mume amekupenda sasa, mapenzi moto moto yamerudi, umesahau waliojifunga kanga, umesahau kabisa. Yaani hujui. Walipokuja kumuuliza jamaa akasema, oh, ni lazima nikupe hilo andiko. Mwanzo sura ya 40 mstari wa 21 hadi 23. Kuna mchungaji mahali ambapo aliegeza ndani yako, aliegeza kabisa, kasababisha ukapata mpenyo tu mzuri, akakuombea Mungu akakupa mpenyo mzuri. Sikatai umemshukuru Mungu, hebu rudi kwake na sadaka. Na hapa leo anahangaika, maybe ni ujenzi wa kanisa umemkamata, una uwezo wa kumsaidia. Kaka, hutaki kujua. Katika hali kama hiyo ndimi haziwezi zikakuokoa. Katika hali kama hiyo, nisikilize, hautasaidika. Ndio sababu unaona kuna watu ambao unaweza ukatembea kwa makanisa, ukawekewa mikono, wakakupaka mafuta, wakakufunga kitambaa ulale nacho, wakakupa maji unywe, wakakuosha na mikono na miguu, lakini tatizo lako linasema siondoki ng'o. Kwa nini? Kuna mahali ulisahau msaada wa kiroho. Angalia ile andiko. Akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake. Huyu jamaa alikuwa na audience kwa Farao moja kwa moja. Alikuwa na uwezo wa kuongea na Farao moja kwa moja. Alikuwa na ushawishi. Farao alimwamini. Kuamini mtu paka anakulisha. Huyu ni mtu ambaye unamwamini kabisa. Bali akamtundika mkuu wa waokoaji kama Yusufu alivyowafasiria. Mstari unaofuata. Lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakukumbuka Yusufu, alimsahau. Kamsahau. Unaweza sahau mtu kabisa aliyekutoa kwa kunyongwa. Unaweza msahau. Nakwambia inafanyika mno. Nakumbuka tu hapa Butimba, hapa Butimba. Niliingia gerezani kwenda kuona wafungwa. Kaingia ndani nikapata watu na vikosa vidogo vidogo, vibinti vidogo. Huyu mara amefungwa anahitaji fine ya 100,000. Huyu ni fine ya 200,000. Huyu ni tukaandaa hela zaidi ya shilingi 1,800,000. Tukaenda gerezani. Nikaenda kuomba mkuu wa gereza, nikaomba hao watu kanisa litawalipia fine. So mkuu wa gereza akatukubalia, tukalipa, tukaprocess kila kitu. Wakatoka. Tukaambia mkitoka mtusubiri hapa nje, at least tumshukuru Mungu. Watu wa Mungu, sisi bado tuko ndani tunamaliza process ya fine. Wale walipokuwa wanachomoka mmoja mmoja, tumeambia msubiri, lengo letu ni hata tuwaongoze sala ya toba. Nilikuwa hata na msaada zaidi, nilitaka niwape na kamtaji. Ambie na mtaji pia mwende mjianzishie maisha. Kwani tulitoka ndani tuliwakuta? Jamaa alikuwa akiondoka ajui ni kushoto ama kulia, akitoka hivi, shu, akitoka hivi. Nilirudi ndani kuuliza mkuu ama wamekamatwa tena. Polisi mmoja akaniambia mchungaji usihangaike. Huyo ndio akaniambia mchungaji usihangaike. Nikwambia hao watu sio wazuri mchungaji. Hakuwahi hata kungoja tu ashukuru msaada wa kiroho. Na watu wa Mungu sikiliza, hatukupeleka tu hela, ili tugharimu wiki kumuomba Mungu atupe kibali ili hao watu watoke. Nikawatoa kwa hela yangu, nimebaki na hela mfukoni ili niwape at least mtaji wa kuanza maisha. Alikuwa akifyatuka hata simu. Nimewapa vitabu, nimewapa Biblia, nimempa kitabu, Biblia, namba zangu zipo, hata simu. Baada ya siku chache naona karatasi, amekamatwa tena, ameandika karatasi, mchungaji tutembelee tafadhali, unaweza enda. That's why hujawahi sikia nikileta huduma tena. Sijui kama uko hapa, hiki ndio unachokifanya. Kuna watu ambao wamejitoa kiroho, alikuvukisha babaya, alikutoa babaya kabisa. That's why Mkristo unatakana utunze baba zako wa kiroho. You maintain their relationship. Tunza urafiki wao. Biblia inasema unaweza ukawa na baba wengi tu, lakini ndani yao baba ni mmoja.
So una uwezo wa kuwa na baba wa kiroho kadhaa. Yupo mmoja ambaye ni coach, lakini wapo wengine ambao walikuvukisha. Unapotunza hizi neema hauwezi ukashindwa. Ni wapi unakosea dada? Wewe ni mtu ambaye unapokea mpenyo na kutoka, mpenyo na kutoka. Inafika mahali mpenyo umegoma. Mungu anasema raundi hii huyu hata kusaidia wala mimi sikusaidii, lipa gharama. Mpaka ujue mpenyo unapatikanaje. Ndio utajua ya kwamba chupa sio chuma. So jibu mwenyewe ni nini? Kama chupa sio chuma, ni nini? Ni udongo? Jibu mwenyewe. Ni nini hiki? Ni gundi? Sijui. Mungu anakuambia jijibu wewe mwenyewe. Jijibu wewe mwenyewe. Why? Ni kwa sababu umesahau waliokusaidia. Nikupe picha nzuri. Hebu angalia hii picha katika Biblia. Kitabu cha Kutoka sura ya 2. Ni ugonjwa ambao umekuwepo katika Biblia, unajua. Kutoka sura ya 2 mstari wa 16 hadi 20. Oh, Kutoka sura ya 2. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 and then mstari wa 16 hadi 20. Basi kuhani wa Midiani alikuwa na binti 7. Nao wakaja wakatega maji, wakazijaza birika maji, wapate kunywesha kundi la baba yao. Hao ni mabinti 7. Hawakuwa na mtoto wa kiume katika hiyo nyumba. So shughuli za kuchunga ng'ombe baba yao aliwapa. So akawaambia waende watege maji. Lakini angalia kilichotokea. Wachungaji wakaja wakawafukuza. Wachungaji ni wa kiume, wakaja wakapata ama mabinti wakaambia tokeni hapa, na unyweshaje maji sisi hatujanywesha. Toka, kawafukuza. Na hao watoto hawawezi wakarudi nyumbani kabla mifugo haijanywa. So Biblia inasema lakini Musa akasimama akawasaidia. Musa alikuwa pale, akaona wanachofanya. Musa akakuja akasema no, achia, no, acha, acha. Akawasaidia, kalinywesha kundi lao. Tena Musa hakuwasaidia tu ya kwamba wachotee maji. Musa aliwaambia kaeni pembeni. Musa anachota maji, anapatia mifugo, ikanywa yote. Alipomaliza, Biblia inasema walipofika kwa Rueli baba yao, akasema imekuwaje hata mkarejea mapema leo? Baba yao alishangaa ya kwamba haikuangi kawaida, hii kitu mmekipata, mmekitimiza haraka mno. Kulikuwa na nini? Wakasema Misri mmoja alituokoa katika mikono ya wachungaji. Tena zaidi haya akatutekea maji akalinywesha kundi. Sasa angalia, babaka akawaambia binti zake, yuko wapi basi? Mbona mmemwacha mtu huyo? Muiteni ale chakula. Wamepata msaada kutoka kwa Musa, wakamwacha Musa ameganda pale. Hebu angalia huu ugonjwa. Mtu amekusaidia akakuchotea maji, ameweka maisha yake hatarini. Alipomaliza wakaondoka wakaenda, hata hakuna asante, wakaenda nyumbani. Baba akasema aliyewasaidia yuko wapi? Wakamwacha Musa ameganda pale. Hakuna msaada, hakuna chochote, hajala, hana chochote. Musa alikuwa amekimbia kutoka Misri, ana njaa. So Musa ni yule mchungaji ambaye sio ombaomba, anajifunza ya kwamba ili nipate nitumike. So Musa akasema acha nitoe huduma hapa, pengine nikisha wasaidia hawa watanikumbuka nitatokamo. So Musa akaweka huduma yake kwao. Kuna mchungaji ambaye anakuombea akijua kwamba kesho wewe utakuwa mtaji. Hili lisifichike, anajua utakuwa mtaji, lakini mtaji umekuwa wa kusahau. So walipomaliza kusaidiwa wakaondoka wakamwacha Musa. Ni baba yao aliyookoa hii laana isiingie kwake. Baba yao ndiye aliyezuia hili pigo lisiingie kwake. Baba yao akawaambia binti zake, nendeni mlete. Do you know walipoenda walimpata Musa bado yuko pale. Hajui atalala wapi, hajui atakula nini. Musa anaangalia kama kuna mwingine wa kusaidia pengine. Musa yuko pale, ndio wakarudi, ndio wakamchukua. Angalia, angalia uone. Usije ukapuuza hiki. Do you know huyu Musa ambaye wamemwacha pale ndiye alikuja akafanyika mume wa mmoja wao. Umemwacha mume wako mahala bila kujua. Musa ndiye alikuja akafika mahala, kaingia kwa hii nyumba, ndiye aliyekuja akawa mume wa mmoja wao. Lazima ushukuru wale watu ambao wamekupa msaada wa kiroho. Msaada wa kiroho. Kuna kundi la wamama mmeomba nalo, rudisha shukrani. Nendo waone, waambie mama zangu, tuliomba pamoja, Mungu ametenda, nimekuja tuseme asante. Hii inakufanya mlango mwingine unafunguliwa. And then mwisho, Mungu anataka shukrani zetu ziwe wapi?
Unahitaji uwe na shukrani kwa wale wanaokupa ulinzi wa kiroho, spiritual protection. Lazima uwe na shukrani kwa wale wanaokupa ulinzi wa kiroho, spiritual protection. Hawa ni baba wa kiroho ambao wameweka maisha yako katika usalama. Look, una nini ambacho unafanya kuwaheshimu na kutambua hawa watu? What do you do? Kuna watu ambao wanaitwa baba wa kiroho, pastor. Baba wa kiroho sio kutaja tu baba yangu wa kiroho, baba yangu wa kiroho. No, unamshukuruje? Kwa sababu yuko usukani wa kuhakikisha kwamba maisha yako yako salama. Yuko kwenye zamu ya kuhakikisha kwamba kitu kisikuguse, chochote kisitendeke kwako, mwanzo hadi mwisho. Unamshukuruje? Kanisa lina uwezo wa kuingia katika hali ngumu sana ya kifedha na ya kimaisha, wakati ambapo yule mtu anaitwa baba wa kiroho. Si ubiri mimi, hapana. Kuna watu hapa ambao wanajua kabisa kunishukuru, lakini nakuhubiria wewe hata huku unakokwenda. Kuna watu wa kiroho ambao wamekupa ulinzi. Kwani unafikiri nini kilimuua Nabal? Nabali, nini kilimuua? Nini ilifanya Nabali ilibidi afe kwa usingizi na mali yake ikaenda, mke akachukuliwa, mali zake zikachukuliwa? Ulishawahi soma maandiko ukajua nini kilimuua? Nabali alipeleka vijana wake waende wachunge mifuko. Mahali walienda kuchunga mifuko pale kulikuwa na vijana wa Daudi, jeshi lake liko kwenye eneo hilo. Biblia inasema wale vijana wa Daudi wakahakikisha mfuko hata mmoja usichukuliwe kwa zizi la Nabali, isichukuliwe hata mmoja. So wakakesha na mpaka wakaambia wachungaji wa Nabali, nyinyi laleni, tutawalindia mifuko. So wale wangelala, lakini hao wako macho, wamelinda mifugo ya huyu jamaa. Ilipofika jioni, Daudi alipokuja akawaambia, sasa fanyeni hivi, hatuna hela vizuri, hatujakaa sawa. Naomba muende kwa Nabali, huyu ambaye mlikuwa mnalinda mifuko yake, mwende mwambie Daudi anaomba umsaidie at least kamwana kondoo na maziwa kidogo na vitu kidogo, alishe vijana wake ambao wamekesha kuwapa ulinzi. Unajua Nabali aliwajibu nini? Aliwaambia, Daudi ni nani? Daudi ni nani ambaye mimi nichukue vitu vyangu niende nimpe? Yeye ni nani? Mimi siwezi nikachukua vitu vyangu nipatie mtu ambaye hana mwelekeo. Do you know, even ndio wengi tunasema mchungaji ni nani? Anataka kuvuna mahali ambapo hajapanda. Haujui kilicho juu yako ambacho huyo jamaa ametunza maishani mwako. Unaweza ukazuia bunduki, unaweza ukazuia majambazi, huwezi ukazuia mshale wa kiroho. Lakini yupo mtu ambaye Mungu amekuweka chini yake ya kwamba ni hivi, kaa salama, kaa salama. Kuna mtumishi mmoja ambaye niliona akiambia kijana mmoja amejiinua, akamwambia kuanzia leo nimeondoa ulinzi wangu kwako. Alimwambia hivyo, akamwambia nimeondoa ulinzi wangu kwako, nenda. Kwani unafikiri ilichukua muda? Ndani ya miezi 4 tumeshatangaziwa huyu kijana ana kansa. Ilitoka wapi? Hajawahi umwa, hajawahi laza. Ndani ya miezi 4. Mungu hakukatazi kuondoka. Shukuru wanaokupa ulinzi wa kiroho. Yule mtu anaitwa baba wa kiroho. Please, jitahidi. Sio lazima awe mimi peke yangu. Inawezekana kwa njia pita pita zako Mungu kakuunganisha na Mwakasege. Kuna jinsi anatamka ulinzi kwako. Unamshukuruje sasa? Inawezekana katika pita pita zingine Mungu akaweka mtumishi fulani, ameweka wigo fulani kwako, kuna mwavuli ameweka kwako. Unawatunzaje hao watu? Unawaheshimuje hao watu? Haijalishi ukai kwao, lakini angalia wingu ambalo ameliweka kwako. Ukiona nikikwambia sijawahi umwa na sijawahi lazwa, watu wa Mungu, nina watu ambao nawaita wazazi wa kiroho. Hao watu wameniweka kwa madhabahu yao na wameweka mwavuli kwangu. Nabal ilipofika pale, Daudi akasema huyu tunamuondoa leo leo. Ni Abigail alikuja akasema, tafadhali mkuu, usimwage damu ya mtu mpumbavu, achana naye, acha tu, mimi nitakupa hivi vitu. Abigail akampa Daudi hivi vitu alivyovitaka, akampa vyote, ikazuia upanga. Lakini unajua nini? Nabal alikufa kwa usingizi. Ndani ya usingizi akafa. Kwa sababu gani? Mungu aliona kama huna heshima kwa vitu vya kiroho. Mtu wa Mungu, una heshima yoyote kabisa? Maybe wewe usali hapa mahali unaposali, ili ufike mahali umefika, miaka hii uliokaa chini ya hilo kanisa, watoto wako hawaumwi, nyumba yake haiumwi, kuna cover iko juu yako. Huyo jamaa unayemuona na koti oversize, Yule mchungaji wako unayemuona na koti oversize amepewa jukumu la kuhakikisha usalama wako. So usije ukaongea ongea tu ovyo ovyo. Usitumie mahitaji yake adui akakupa kama mtaji wa kuangamiza maisha yako. Na mradi bado uko pale, yule jamaa ndiye ana mfuniko wako. Yeye ndiye ana mfuniko wa maisha yako. Kuna vitu vingi sana amezuia katika ulimwengu wa roho kwa ajili yako. Jua jinsi gani unaweza ukamshukuru. Naona saa nyingine inapofika wakati wa Desemba, nyinyi wote mtaondoka Desemba. Wachungaji wangu hapa wanakuwa haruhusiwi hata mmoja kusafiri. Ni kana kwamba hawana familia kabisa. Haruhusiwi hata mmoja kwa sababu watu wanasafiri. So kuna mmoja ambaye ameshika maombi kwa ajili ya usafiri wa watu. Watu wanaenda kuchangamana. Kuna wale ambao wanaomba Mungu atakapoenda kijijini, usiruhusu madhabahu na mizimu ya familia kuacha. Wanaomba. Wewe wanayeombea wala una habari ya kwamba kuna mtu ananiombea ulinzi. Na unaenda kijijini salama na unarudi salama, unaendelea salama. Hawa waliokuombea hata mfuko wa maziwa haupo. Chochote hakipo. Na unaona maisha yataenda kama kawaida, haiendangi hivyo. Hawa walijiletea matatizo. Kwa sababu gani? Walisahau waliokuwa wamesimama kuwapa ulinzi wa kiroho. Nenda nyumbani, fikiria hili swala. Katika ulinzi wako wa kiroho, maintain it. Baba wa kiroho ni watu ambao unatakana ujifunze kuwatunza na uheshimu hiyo neema kwa kushukuru. Asante Mungu kwa ajili yake. Sio hata lazima umuone, hata wewe mwenyewe binafsi, Mungu asante kwa ajili ya huyu. Asante kwa ajili ya maisha yake. Asante kwa neema uliyompa inilinde. And then physically unashughulika naye. Na mwisho, Mungu anataka nishukuru namna gani? Lazima ushukuru wale ambao wametenda wema kwako. Thank those who do well, who do good to you. Usije ukafungua mlango wa laana katika maisha yako kwa kurudisha mabaya kwa mazuri uliyofanyiwa. Inapoanza kutafuna, unaweza ukatafuta suluhu usipate. Usirudishe laana kwa watu wanaokufanyia mazuri. Usijibu mazuri mabaya kwa uzuri. No, no, no. Yaani jitahidi uwezavyo, rudisha mazuri kwa mazuri. Ipo laana kabisa katika Biblia. Angalia kitabu cha Mithali 17 mstari wa 13 tunapofunga. Mithali 17:13. Biblia inakuonya ya kwamba usirudishe mabaya kwa wema. Usitumie hasira kuwafanya vitu fulani ambavyo vitakuja kufungia watoto wako milango. Usitumie hasira. Usitumie hasira kufanya vitu fulani ambavyo vitakuja kukugharimu mbele unakokwenda. No, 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 no. Anasema yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Biblia inasema kuwa makini sana na wanaokutendea wema, usije ukarudisha mabaya kwao. Yesu alikuja kwa Wayahudi, akawaponya magonjwa yao, akaondoa mapepo kwao, akajitahidi. Alikuwa na maisha mengine. Yesu hakuwahi kuwa na maisha mengine ya biashara ama nini. Yeye aliishi maisha kwa ajili yao. Akawaponya magonjwa ambayo wasingetibiwa. Baada ya kuwaponya na baada ya kufanya hao akasema ya kwamba muue, sisi hatumuhitaji. Karudisha mabaya kwa wema. Unajua nini kilitokea? Wayahudi wamepitia hali ngumu sana katika maisha yao. Hitler peke yake aliua zaidi ya milioni sijui ngapi Wayahudi. Wanachinjwa ni kana kwamba Mungu sio wa kwao. Kwa nini wanafanyiwa hivyo? Na mpaka leo hii uovu haujawahi toka Israeli. Kwa nini? Walirudisha mabaya kwa wema waliofanyiwa. Ni nini ambacho unafanya katika maisha yako? Tambua watu wanaokufanyia wema, usirudishe mabaya. Msichana wa kazi ambaye amekuwa mwaminifu kwako, ambaye amelea watoto wako, hata kama amevunja chupa, usirudishe mabaya. Huwezi ukalinganisha chupa ya chai na hatima ambazo ameingiza kwa watoto wako. So unampiga kichapo hiki and then unamfukuza kama mbwa, toka hapa, fai kabisa. Look, Biblia inasema haya yatakapokaa kwa nyumba yako hayataondoka. Na nitakuonyesha andiko lingine. Nitakuonyesha andiko lingine. Waibrania sura ya 6 mstari wa 7 hadi 9. Ni laana kabisa kwa ardhi ambayo inatendewa mema alafu irudishe miba. So usije ukawa hivyo, usije ukawa hapa boss akajitoa, akakupeleka chuo, akakusomesha, amelipa ada, hela ya kampuni yake, kakusomesha. Malengo yake ni kwamba ikiwezekana urudi ukaweze kufanya kazi na yeye, umsupport. Ukishafunguka macho, ukishapata cheti, umeshaona maisha, unaporudi unachorudi nacho ni barua ya kuacha kazi. Nisikilize, mabaya hayataondoka kwako Umejifungulia mlango wa laana. Hata kama unataka kumwacha, muache kwa ungwana. Ndio hii katika kitabu cha Waibrania, nimesema Waibrania sura ya 6 mstari wa 7 hadi 9. Angalia maandiko mwenyewe. Katika neno hilo Mungu akiki. Okay, Waibrania 6:7. Maana nchi inayoinywa mvua, nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara, ikazaa mboga zenye ikazae. Okay, wacha twende tena. Maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao inalimwa, hupokea baraka zitokazo kwa Mungu. Angalia kinachofuata. Bali ikitoa miiba na magugu, hukataliwa na kuwa karibu na laana, ambayo mwisho wake ni kuteketezwa. Ardhi ambayo unainywesha, unaitunza, alafu badala ilete mazao, Biblia inasema ikaleta miba. Anasema hii imesonga karibu na laana, matokeo yake hiyo ardhi itateketezwa. Usirudishe mabaya kwa wema. Ni nini ambacho unafanyiwa na mtu vizuri kabisa? Hivi ni vitu vidogo vidogo ambavyo Mungu anataka uwe makini kushukuru. Anaweza akawa ni mfanyakazi anakufanyia vizuri, akifanya kosa usimuondoe tu hivyo, na hata hela hamna chochote, muite, mwambie kosa lake. Kama umemuonya sana, mpe package, mwambie nenda. Nenda. Kwa sababu gani? Ili usisonge karibu na laana. Ni nani huyu ambaye unalipisha mabaya kwa wema ambao umefanyiwa? Na hiki ndio kinasababisha wengi tunapitia kichapo. So Mungu anaposema shukrani, angalia maeneo haya. Shukrani ya kwanza ni ya kwake, mshukuru Mungu. Lakini baada ya kumshukuru Mungu, anza kutembea katika haya maeneo. Angalia watu waliokusaidia kiroho. Angalia watu waliokupa mfuniko. Angalia wanaokutendea mema. Angalia walio waaminifu kwako. Ukiangalia hizi na ukitunza hizi vizuri, ndugu yangu nisikilize, maisha yako hayawezi yakabaki chini. Nimekuwa katika kazi ya huduma hii siku kadhaa, na hiki ni kitu kimoja ambacho nilijiambia. Nilimwambia Mungu, yeyote atakayekuja karibu nami na kushika mkono wangu ili nitimize kusudi ulilonipa, sitawahi wacha maisha yake. Na kweli wote ambao wamesonga karibu nami, hakuna mtu ambaye maisha yake anaweza akabaki chini. No, no, no. Kwa kiwango changu, sijui kiwango chako, kwa kiwango changu. Ukoje kaka? Ukoje dada? Unaweza kuwa unaharibu hii hatima mwenyewe. Unaweza kuwa unaharibu hii shughuli mwenyewe. Maybe uko hapa ni mdada, kijana fulani mmependana, ukamwambia kwamba mtaoana, akajitoa, akaanza kukulipia ada, melipa kabisa ya chuo, amemaliza. Ulipofika chuoni kule ukavalishwa shahada, ile kofia, sijui hiyo kofia inaitwaje, kaipiga kichwani, ukajiona kama uko juu hata ya Mungu. Ukarudi ukampa boot, ukamwambia hufai, yani hata kukaa na mimi ni kitu kigumu sana, ukamtupa, inakuumiza. Nina binti ambaye namfahamu mimi, sitaki kumtaja hapa, namfahamu kabisa. Kijana fulani, tena namfahamu huyo kijana, kajitoa akamsomesha kabisa, tena hapa St. Augustine kamsomesha kabisa chuo akamaliza miaka 4. Huyo kijana analipa ada, anampa pocket money, amembeba kama wenzake, amemwambia bwana, hatutazini, ukimaliza wewe ndio utakuwa mke wangu. Anaegeza. Yule binti mwaka wa mwisho si amemaliza, kaanza kuona kona kidogo. Wakabebana ofisini kwangu. Nakumbuka huyo kijana akilia, analia mbele yangu, anasema, pastor, muombe anipende tu hata dakika 5. Alikuwa ofisini, tulikuwa na mama. Yule kijana analia kabisa machozi, anasema, pastor, muombe tu hata kama atanipenda tu dakika 5. Niko tayari hata kusahau nilicholipa. Mwambie nipende tu hata dakika 5. Anamuita, anapiga magoti chini, anamwambia umenirudishia hiki kweli? Huyo jamaa amepata sales manager hapa mjini. Akamdanganya hivi na hapa. Mtu ana mke na watoto, akamdanganya akamtoa. Ilipita miezi kadhaa, yule binti amerudi, ana HIV. Mbona shutuka sasa? Maandiko yako wazi. Huyu jamaa ameoa, ana mke. Nikikutajia unaweza ukashangaa. Maisha yanaenda kule juu, juu, juu. Kimuona unamtamani. Huyu amerudi kapigwa HIV. Huyu aliyemdanganya amekuja akakuta ana mke na watoto. Alipopata alichotaka akamwambia, samahani, mimi na mke wangu ndio huyu, mtoto wangu ndio, tembea.
Utatembea ufika wapi? Binti anaomba kama inawezekana tu hata amwajiri. Hata kama inawezekana ni ajiri. Kuja anasema pastor, nilikosea. Nilidanganywa na shetani. Shetani yupi? Vitu vingine mnasema nimedanganywa na shetani. Nataka nikupe swali hapa kama unadanganywa na shetani. Hivi kwa hali ulio nayo hivi, shetani anaweza kuja kwako akwambie upande gorofa pale PPF, akwambie dondoka, utatondoka? Ah, tusikizane hapa. Cheni vitu vingi hapa, nidanganywa na shetani. Acha adui aje hapa akwambie jina njoo, alafu akupeleke PPF juu. Akwambie sasa kaka, dondoka. Utadondoka. Hata kama ni shetani mtamenyana. Hata kama hujui kunena kwa lugha ni hivi, sidondoki. Na nakwambia hutadondoka. Sasa hivi unavyofanya alafu unasema nidanganywa na shetani. Hamna, ni ulijidanganya wewe. Kamwacha. Yule binti maisha yake hajawahi rudi kwa mstari tena. Sikatai kuachana naye. Sikatai. Nielewe vizuri, sikukatazi kuachana naye. Unamwachaje? Unamwachaje? Acha kuacha mwenzangu kwa dharau hivyo. Acha kumwacha. Kuna wadada wengi ambao hata kuingia kwa uchumba mwingine imeshindikana kwa jinsi ulivyomwacha mwenzio. Mwenzio amelipa poza, mwenzio amelipa mahari, mwenzio ameshashona suti kama Mathayo hapa. Alishajiandaa. Afu unarudi umekutana na kijana mwingine yellow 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 yellow. Umemwacha huyu kwa mataa. Huyu kaka analia tu. Yaani amepata pressure ghafla, mishipa yote nje. Unafikiri utakuwa na usalama? Usifanye hivyo. Hatukatai kuachana. Hata mimi nilikuwa katika uchumba. Don't think ya kwamba niliingia tu katika uchumba na niliyempata kaambia nakupenda na akasema tuoane. No, nilitembelea watatu wakanikataa. Lakini nilikuwa na mmoja. Nilipokuta ya kwamba hatuendi naye, nilienda kumaliza huu uchumba vizuri. Nimuita kabisa, nikamwambia hapa hatuendi. Naona kama hatuendi. Tulipomalizana nikamwambia niombee na mimi nikuombee. Akaniombea, nikamwombea. Do you know huyo dada alikuwa kwa harusi yangu? Nilipokuwa nafunga ndoa alikuja kwa harusi na akaja kutoa zawadi. Ili ni gharimu nini? Na mpaka leo hii tunasalimiana, ana familia yake, mimi na familia yangu. Nini shida pale? Hii ujanja ujanja mwingi na mtu ameegeza ndani yake, anasema bwana, shamba iliyonyesha maji ikaje ikatoa miba, haiko mbali na laana. That's why maombi ya Baba nifungulie mlango wa ndoa mingi. Mungu anasema toa miba. Toa miba huko nyuma. Toba, haleluya. Toba, ambia jirani yako toba. Sasa unaona kupata kazi imekuwa ngumu, naona umebeba mtu umeenda kumtrain. Umemlipia kabisa hela, nataka ujifunze kompyuta, nataka ujifunze IT. Jamaa akapata degree, ulipoipata unaporudi, hata kama unataka kuondoka, at least fanya pale kazi muda kidogo. Kuna mchungaji namfahamu sana, huduma ilimbeba ikapeleka Nigeria, ikamsomesha. Kaegeza ndani yake arudi ili awe mchungaji wa vijana. Aliporudi ndugu yangu akawa juu. Taki hata kumsikia huyu askofu tena. Taki kuonana naye, anaona kama anahubiri kiulimwengu. Leo hii hilo jina halipo. Limefutika kabisa, halipo. Ndoa aliyokuwa naye ikavunjika, huduma ikasambaratika. Mtu wa Mungu, usirudishe mabaya kwa mema. Mojawapo ya shukrani natakana uwe naye ni kutambua waliokufanyia wema na urudishe mkono. Nenda urudishe mkono. Hakuna urafiki ambao ni wa milele. No, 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 urafiki wa milele ni wa Kristo. Lakini hata kama mnaachana, achana vizuri. Naegeza ndani yako. Nafanya kila ninachofanya ili usimame. And then ifike mahala sasa umepata mahali ambapo utapewa gari, utapewa nini, and then unaondoka. Alafu unapoondoka, unapoenda kwa hilo jukwaa, mahubiri ni mimi. Kuna wachungaji ambao hawajui kabisa upendo. Mojawapo ni baba yangu mahala fulani. Haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Mtu wa Mungu, usirudishe mema kwa mabaya. Usirudishe. Usirudishe mabaya kwa mema ambayo umefanyiwa. Hii ni njia ya kutoa shukrani. So unaweza ona Biblia inaposema ya kwamba katika siku za mwisho kutakosa shukrani. Unaona Mungu anaposema ya kwamba muwe watu wa kushukuru, ona vitu ambavyo anataka ushukuru. Ona jinsi anavyotaka ushukuru. Mungu anataka shukrani isiwe tu baba asante, na kushukuru baba asante. Oh, mimi nimeamua nitakuwa nasema tu asante Jumatatu mpaka Ijumaa, asante tu. Asante mpaka usiku wote ni asante, unajua kwa sababu umenitendea mambo mengi sana. No, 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 no. Kando na haya kuna watu ambao unatakana ushukuru.
Lini mwisho uliwahi enda na sadaka kwa baba yako wa kiroho, haswa kama mchungaji ambaye uko kwenye huduma yako? Baba, nimeleta sadaka hii, ulinitoa mbali. Mojawapo ya sababu nimeona kama makanisa West Africa yanakwenda sana ni kwa sababu hii. Niliona juzi Apostle Arome amefanyia baba yake wa kiroho birthday. Bonge la birthday. Ameita babake wa kiroho, wamemfanyia birthday. Wamekuja kumshangilia Arome. Anasema ni wewe uliyenitoa mahali nilipokuwa. Nashangaa. Na huyu ni mzee, huyu jamaa amekuwa kimataifa. Wanatambua mtu aliyempa ulinzi. Please unielewe vizuri, usije ukawa na akili finyu ukasema pastor si alikuwa na anniversary juzi hapa hatukufanya kitu ndio manake. Hiyo hamna, mimi nakupa tu hekima. Nakupa hapa hekima hapa. Sije ukaturuhusu adui akakunyang'anya kila ambacho anataka. Nakupa hekima ya kukusaidia. Hata kama sio mimi, wapo watumishi wa Mungu ambao wamejitoa kwa ajili yako. Unaweza hama kanisa na bado huyo mchungaji akawa ni baba yako wa kiroho. Unaweza ukahama kanisa na bado kule ulikohama huyo mchungaji akawa bado ni mchungaji wako. Yaani hauna madhara kabisa. Unaweza, hakukatazi, Biblia imekuruhusu. Hii ambayo umetoka na sasa imekuwa ni maneno kwa maneno, kumchafua, no. Huyu ni mtu ambaye alilipa gharama miaka kadhaa katika huduma yake ili usimame. So usifanye kitu kama hicho, Biblia inasema itakuingizia laana. Simama tafadhali. Thank you Jesus. Siwezi nikajua ni kwa nini nahubiri hiki, lakini inawezekana kuna mtu ambao umetafuta suluhu kweli, umetafuta jibu kweli. Kuna watu hapa Mungu anataka kuwapeleka mbali, lakini hivi vitu vidogo vidogo viangalie. Viangalie. Jifunze kushukuru watu ambao wamekuwa waaminifu kwako. Fika mahala, Mungu alifika mahali akasema, ukisoma Biblia yako vizuri, naamini kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 7, alikuwa anasema ikifika miaka 7 mtaachilia. Every 7 years there shall be a release. Kwa ajili ya nini? Akasema hata wale watumwa ambao wamekuwa waaminifu kwenu, ikifika mwaka wa 7 waachilie. Lakini ikifika mahali akasema anataka kuendelea kukaa nawe, usimfanye awe mtumwa, acha awe sehemu yako, mlete kwako. There was always a release. So Mungu aliweka utaratibu wake ya kwamba tambua walio waaminifu kwako, tambua waliokusaidia kiroho, tambua waliokufunika kiroho, and then tambua wanaokutendea wema, usirudishe ubaya. Nataka uinue sauti yako na umwambie Baba, napokea neema ya kuwa mtu wa shukrani. Neema, inua sauti yako, mwambie neema ya kuwa mtu wa shukrani. Grace to be thankful God. Oh, nilitamani nione watu wanaweza wakaomba hapa. Neema ya kuwa mtu wa shukrani. Mwambie Bwana, ondoa moyo wa kulalamika, ondoa moyo wa kunungunika ndani yangu, ondoa moyo wa kujilinganisha ndani yangu. Mungu, nipe neema ya kuwa mtu wa shukrani. Nishukuru wote waliosimama na mimi. Nipe moyo wa kukumbuka walionipitisha katika hali ngumu niliyokuwa nayo. Inua sauti yako mtu wa Mungu. Sijui ni nini kilichoshika maisha yako, lakini leo katika ibada hii kuna neema ya kutosha ya kukusaidia. Inua sauti yako, mwambie Baba, nipe moyo wa kukumbuka waliokuwa wema kwangu, nisirudishe mabaya kwa wema walionitendea, nisirudishe mabaya kwa wema walionitendea. Ni wazazi wako ambao wamejinyima kwa ajili yako, nisirudishe mabaya kwa. Somebody inua sauti yako, sema na Bwana leo, sema na Bwana leo, sema na Bwana leo, sema na Mungu wako leo. Mwambie Baba, napokea neema. I receive grace to be thankful. I receive grace to be thankful. Napokea neema niwe mtu wa shukrani kwa ulichonitendea, kwa huduma ulionipa, kwa kazi ulionipa. Oh Jesus, I receive grace. I receive grace. Napokea neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba ukimwambia Baba, iwapo kuna mahali ambapo sijashukuru, iwapo kuna yule ambaye nilitenda mabaya wakati nilitakana nitende mema, Mungu naomba msamaha, nipe nafasi nyingine tena, isifunge mlango wangu, isifunge njia zangu. Somebody inua sauti yako. Sijui mahali ambapo ulirudisha mabaya wakati ambapo ulitakana ufanye mema. Mwambie Baba, hili halitatafuna watoto wako, naomba rehema katika jina la Yesu, naomba.
Rehema e Bwana, naomba rehema. Pengine ni mdada mahala hapa, mwambie Baba, leo hii inaitisha rehema, rehema, rehema katika jina la Yesu. I seek your mercy God, mercy by the power of the blood. Asante Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tumeshukuru, na kila mmoja aseme amen. Sijui kilicho nasa maisha yako, lakini uhakika nilio nao ni kwamba hii miezi minne ambayo tunaingia ndani, Mungu anakuinua katika jina la Yesu. Mungu anainua maisha yako katika jina la Yesu. Mungu anainua maisha yako tena katika jina la Yesu. Umeona msaada huku nyuma, lakini hii miezi minne unaingia ndani, haswa mwezi wa 9, utaona msaada wa kipekee katika jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen. Nasema utakutana na msaada wa kipekee katika jina la Yesu. Mwezi wa 9 ni mwezi wa uzao. Chochote ambacho ni cha kwako kilichokwamishwa na nguvu za giza, kilichozuiliwa, ambacho wameapa ya kwamba hautawahi pata. Anasema Zayuni alipoona utungu akazaa mtoto wake. Leo hii tuna utungu kwa ajili ya kwako. Natangaza kuachiliwa kwa ajira yako katika jina la Yesu. Kuachiliwa kwa kazi yako katika jina la Yesu. Kuachiliwa kwa mlango wako katika jina la Yesu. Nenda huu mwezi wa 9, Mungu akuonekanie katika jina la Yesu. Baba, nenda mbele yao. Mwezi wa 9, dhihirisha uwepo wako kwao. Wafungulie milango ambayo hawakutegemea. Wape kazi ambazo hawakutarajia. Watendee zaidi ya maombi yao. Watendee zaidi ya maono yao. Watendee zaidi walichotegemea katika jina la Yesu. Mwezi wa 9 mzima tunaufunika kwa damu ya Yesu. Utatembea katika mwezi huu bila alama juu yako katika jina la Yesu, bila jeraha lolote katika jina la Yesu. Mapepo wote wanaongoja damu yako hawataiona katika jina la Yesu. Anasema mabaya hayatakaa hemani mwenu. Mwezi huu ubaya hautakaa katika nyumba yako katika jina la Yesu. Na utakapomshukuru Bwana, muujiza wako ni hakika katika jina la Yesu. Funga macho yako. Inamisha kichwa chako. Upo katika ibada hii, haujaokoka. Hujawahi mpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Umelipata neno, umejua mahali pa shukrani, lakini unahitaji kumpokea Kristo. Moyo wa shukrani unaambukizwa na Kristo. Alishukuru katika kila jambo. Alishukuru hata paka msalaba. Unahitaji upate neema kutoka kwa Kristo akusaidie kutoka kwa hiki kivuli cha kunungunika na kulalamika. Kama upo katika ibada hii na unajua kwamba hujaokoka ama uliokoka ukarudi nyuma, inua mkono wako, naenda kukurejesha kwa Kristo leo hii. Kama uko hapo hujaokoka, inua mkono wako vizuri tu. Unajua kwamba sijaokoka pastor, natamani kumpa Yesu moyo wangu, natamani kumpa Yesu maisha yangu, naona mkono pale. Inua huo mkono vizuri, naona mkono pale. Uinue vizuri tu, naona mkono mwingine pale. Yes, njoo hapa mbele. Njoo, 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 njoo tafadhali. Njoo nikuombee. Unaenda nyumbani ukiwa umebadilishwa kabisa. Sogea hapa mbele. Wapigie makofi wanapokuja tafadhali. Njoo, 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 njoo. Jiunge na hao wapendwa ambao wamefanya maamuzi ya kumfuata Yesu. Oh yes. Njoo, njoo, njoo hapa mbele. Patie Yesu moyo wako, mpatie Yesu maisha. Yesu hatima yako, sogea. Wapigie makofi, bado wanakuja, bado wanakuja, bado wanakuja, bado wanakuja.
Goodness of God. All my life, all my life you have been faithful.
Ulitambua Haleluya. Kama hujaokoka na kusubiri wewe,
All my life you have been so, so good.
bado Yesu anakuhitaji.
In every breath that I am able, I will sing of the goodness of God.
Mwandalie Bwana. Mwandalie Bwana sadaka. Unahitaji bahasha, inua tu mkono juu na utapewa. Mwandalie Bwana sadaka. Thank you Jesus. Hallelujah. Kwaya mnaweza mkaketi. Naomba muandalie Bwana sadaka. Kumbuka leo ni ibada ya shukrani. Amekutendea mengi. Una zaka, una dhabihu, una malimbuko. Tutaziweka mbele za Bwana, tutaziweka kwenye madhabahu katika Jumapili ya kwanza ya mwezi. Wala ambao tuko hapa mbele kwa ajili ya kutoa maisha yetu kwa Bwana, weka mkono wako kifuani. Nataka kurudia haya maombi nyuma yangu. Sema Bwana Yesu. Kwa sauti sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe.
Nioshe kwa damu yako. Ingia ndani ya maisha yangu, unibadilishe. Kuanzia leo nakupa moyo wangu, nakupa maisha yangu. Uwe Bwana na uwe Mwokozi. Nimetambua wewe ni mwana wa Mungu, ulikufa na ukafufuka kwa ajili yangu. Asante Yesu, nimeokoka. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, nawaweka wakfu kwako. Natamka kuanzia dakika hii tunayoongea, chochote ambacho kinawakilisha kifungo katika maisha yao kinayeyuka. Roho yoyote ambaye inawaandama inaachia leo katika jina la Yesu. Nafuta laana yoyote juu ya kichwa chako na kutamkia baraka kuanzia leo hii. Roho Mtakatifu wape neema wasimame, wabatize na kiu na njaa cha kumjua Bwana. Popote watakapokuwa waende na kibali. Mungu asante kwa sababu umetenda, katika jina la Yesu. Amen. Fungua macho yako, nenda na huyu mchungaji, atakusaidia kupata maelezo zaidi and then utarudi. Wakanisa wapigie makofi wanapoenda tafadhali. Kabla sauti zetu tulifunike taifa la Kenya kwenye damu ya Yesu Kristo. Tumuombe Mungu afanye uamuzi sahihi. Yule ambaye amemchagua ndiye atakuwa kiongozi wa hilo taifa. Inua sauti yako mtu wa Mungu, omba hekima ya Suleiman juu ya huyo mama ambaye amesimamia mahakama ya juu. Mwambie Baba, simama nao. Hautaruhusu hili taifa liteketee, hautaruhusu hili taifa liangamie, hautaruhusu hili taifa lisambaratike. E Bwana Mungu, tunaomba mkono wako, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati e Bwana, ingilia kati e Bwana. Yule ambaye wewe umemtambua ya kwamba yeye ndio kiongozi, acha asimame. Mungu, epusha kila aina ya mzozo, epusha kila aina ya mapigano, epusha kila aina ya vurugu. E Bwana, tunakusihi, nyosha upanga wako leo, nyosha upanga wako leo, tetea hili taifa katika jina la Yesu Kristo. Ondoa kila hali e Bwana ambayo inataka kujiinua. Achilia hekima yako na hofu ya Mungu ndani ya huyu mama na kamati yake. Oh, katika jina la Yesu, achilia Bwana hofu yako ndani ya huyu mama, aone picha ya watoto wa watoto wetu, aone e Bwana wazee, alione kanisa lako, aone watu wako ambao hawana hatia. Tulichofanya sisi ni kupiga kura, hatuna kingine tena cha kufanya. Mungu, tunakuachia wewe, tenda e Bwana, ingilia kati e Bwana, tupe tutakachoshangilia wote, tutendee e Bwana kitakachotufanya sisi wote tumshukuru Bwana. Baba, asante, asante Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Hilo taifa litatoka ndani likiwa na ushindi katika jina la Yesu. Haitamwagwa damu hata tone katika jina la Yesu. Amani kwa mipaka yote ya hilo taifa katika jina la Yesu. Ndani ya hao majaji 7, hekima ya Suleiman itakaa ndani yao katika jina la Yesu. Na umeshaiandaa sadaka yako, naomba uinue sadaka yako kwa Bwana. Inua hiyo sadaka juu. Sema kitu kuhusu mwezi wa 9. Unataka Bwana akutendee nini? Unaunganisha sadaka yako na nini? Mwambie Bwana unachotaka. Mwambie Bwana unachohitaji. Kumbuka ni zaka yako, kumbuka ni dhabihu yako, kumbuka ni nadhiri yako ambayo umeileta mbele za Bwana. Mwambie Baba, najiungamanisha na madhabahu yako ya kwamba mwezi huu sitapungukiwa na chochote, ya kwamba mwezi huu kazi yangu haitaharibika. Oh Bwana, ninakuweka, ninaleta sadaka yangu. Nikumbuke Jehova, nikumbuke Jehova ndani ya mwezi huu wa 9, nikumbuke katika jina la Yesu. Kibali kiwe na mimi. Oh, mbingu zangu ziwe wazi, milango yangu iwe wazi. Inua sauti yako, tamka kama ulivyoahidiwa na Isaya. Anasema malango yako hayatafunga usiku na mchana. Mwambie Baba, malango yangu, njia zangu hazitafunga. Kazi ya mkono wangu imebarikiwa. Mwezi huu nitaona utofauti. Ninaenda mbele, ninapiga hatua, ninaingia juu katika jina la Yesu. Viwango vinabadilika. Baba, asante. Damu ya Yesu imenifunika. Mabaya hayatakuwa fungu langu. Hakuna silaha itakayeinuliwa dhidi yangu ya kufanikiwa mwezi huu. Asante Baba, katika jina la Yesu. Inua hiyo sadaka juu. Baba, naleta sadaka za watu wako na wakutanisha na kuwaunganisha na mkono wako wa baraka. Hayupo hata mmoja atakayejiishi chini ya laana mahala hapa. Mbingu zao ziwe wazi kuanzia leo katika jina la Yesu. Malango yao yawe wazi kuanzia leo katika jina la Yesu. Mwezi utawakumbuka watu wako katika jina la Yesu.
Watendee mambo makuu e Bwana katika jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu Kristo watetee watu wako. Hakuna hata mmoja atakayeangamia hapa, bali wote watauona mwezi wa 10, wataona mwaka ujao kwa usalama. Sante kwa kutenda katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Watoto wote wanaorudi shule kesho, please tunakutania pale. Nataka ni kuanoint kabla hujarudi shuleni. Na umekuja na sadaka yako hii ambayo umeileta, tutaiweka madhabahuni. Kwa hivyo tutakuwa tunatoka nyuma tukija mbele, and then tutapitia hapa tukiondoka. So please tunaweza tukaketi kwaya mkatupatia wimbo tukawa tunaimba ili tuachilie sadaka zetu. Unaiweka tu madhabahuni ukiondoka ukienda. Wacha tushiriki wema na fadhili kwa pamoja. Hakika wema na fadhili katufuata sisi siku zote za maisha yetu, nasi tutakaa katika nyumba ya Bwana sasa na hata milele. Amen. Njoo tu na sadaka yako, weka kwa madhabahu ukienda nyumbani. Tufungulie milango tafadhali. Weka tu madhabahuni ukienda nyumbani. Amen. Tafadhali. Amen.
Uinuliwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu,